Baada ya kutumia taulo yako ya kike, unaweza kuhifadhi kwa muda katika pakti hii ambayo imetolewa katika pakti ya taulo za kike. Unachotaka kukifanya baada ya kutumia taulo yako ya kike, utahifadhi namna hii. Utaikunja hivi, utabana kifungo namna hii. Unaona? Baada ya hapo utaiweka katika kifuko hichi namna hii, tayari kwa kwenda kufua hapo baadaye. Umeona? Kwa sasa hapa inakuwa tayari kwa kwenda kuifua pale ambapo utapata muda. Lakini kama unaona kwamba una nafasi au una muda wa kuifua taulo yako ya kike mara tu unapoivua, basi tunakushauri kuifanya hivyo pasipo kulazimu wewe kuingiza katika kifuko hichi. Kifuko hichi kimewekwa kwa ajili ya kwamba kama hutakuwa na muda kuifua hapo hapo, basi unahifadhi namna hii tayari kwenda kuifua hapo baadaye. Kwa sasa nitaenda kukuonyesha namna ya kusafisha taulo yako ya kike ambayo tayari imeshatumika. Hapa nina sabuni ya kipande, lakini sio lazima utumie sabuni ya kipande. Unaweza pia ukatumia sabuni ya unga. Kumbuka kutotumia sabuni ambayo ina kemikali kali. Hivyo basi utachukua taulo yako ya kike ambayo imeshatumika, utaitoa katika pakti yake namna hii. Utaifungua taratibu, kisha utaiweka katika maji yako na kuiacha ijiloweke kwa takribani dakika 15. Baada ya dakika 15 kuisha, ndipo unaweza ukaitoa na kuikamua vizuri namna hii. Unaweza ukairudisha rudisha kwenye maji, kisha unaweza ukaifulia tena katika maji masafi zaidi ili kuweza kusafisha pedi yako vizuri zaidi. Utachukua sabuni yako na kuanza kuifua moja kwa moja. Utapaka sabuni katika pedi yako yote. Utaanza kuifua taulo yako ya kike namna hii. Utaifua namna hii. Baada ya kuifua vizuri pedi yako na kuhakikisha kwamba imekuwa safi, utaikamua vizuri na kwenda kuisuuza katika maji safi tayari kwa kuanikwa. Baada ya kuifua taulo yangu ya kike, sasa ninaisuuza katika maji safi kama unavyoona. Kwa sasa iko tayari kwa kwenda kuanikwa. Hakikisha unaanika taulo yako ya kike sehemu yenye jua.